Naitwa Dr. Florence Temu, ni mkurugenzi mkazi wa shirika linaloitwa AMREF au kwa kirefu ni AMREF Health Africa. Hili shirika ni la Kiafrika, liko ndani ya Afrika, lakini kwa maana makao makuu ni Nairobi, Kenya. Lilizaliwa mwaka 1957. Kwa hiyo ina miaka 60 toka limeanzishwa. Tuseme katika Tanzania lina miaka 30 sasa, kwa maana ya kuwa na ofisi ndani ya nchi, lakini kwa maana ya huduma au kushughulika na masuala ya afya ya jamii katika nchi ya Tanzania toka miaka ya 60 AMREF ilikuwa ikifanya kazi. Na tuseme Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo AMREF ipo. Nchi zingine ni Kenya, Uganda, Ethiopia na upande wa West Africa, Senegal na South Africa. Pia tuna nchi kama Malawi na South Africa yenyewe. Lakini kwa maana ya kufikia nchi hizo ni nchi ambazo tuna ofisi, lakini kwa maana ya kufikia tunafikia nchi karibu 30 za Afrika. Na shirika hili kikubwa sana tunachokifanya ni kulenga jamii zenye mahitaji, na hizi jamii ni tunaweza kufikia labda ni zoko vijijini tu sawa, lakini pamoja na mijini kuna jamii ambazo zina mahitaji maalum, na walengwa wakubwa ni wanawake na watoto na vijana. Na of course nishasema jamii kwa maana watakuwa nao ni wanufaika. Tunapokuwa tuna address vijana na watoto, jamii nzima inafaidika. Kwa ilipofika mwaka 2011 shirika la AMREF liliamua kuanzisha kampeni ya kuongeza idadi ya wakunga Afrika. Na kwa nini tulifikia hivyo? Lengo kubwa ni kwa sababu ya tuliangalia tatizo kubwa linalokabili nchi zetu tunazoshughulikia Afrika ni vifo vya kina mama wajawazito wakati wa kujifungua na hata pia kwa watoto wachanga. Na ukiendelea kuchambua visababishi viko vingi. Viko vingi inayotokea labda ni kutokana na mama mwenyewe labda hajahudhuria clinic au amechelewa kwenda kliniki au mahudhurio yake sio yale viwango vinavyotakiwa, au pale katika huduma alipoenda hapakuwa na vifaa vinavyohitajika. Lakini ile siku anayotaka kujifungua, je, anaenda kujifungua wapi? Kuna matayarisho kabla ya kujifungua, na hata anapopata uchungu, je, anaondoka muda huo huo kwenda kwenye kujifungua au anapofika pale clinic anapata huduma muda huo huo, na hata wakati wa kujifungua anahudumiwa na nani? Kwa hiyo anapokuwa anahudumiwa huyu mtu ana utaalamu upi? Kwa hiyo viko, ukiangalia kwa ujumla wake kuna visababishi vingi, kuanzia kutambua hata kushughulikiwa. Lakini tuliona kikubwa sana kinachohitajika hapo ni upande wa mtoa huduma. Kuna yule mpokea huduma, lakini pia mtoa huduma, kwamba tukipata wataalam wa masuala ya uzazi salama, hapa tunazungumzia mkunga ambaye ameelimishwa na amepewa taaluma stahiki na vifaa vya kutumia katika kujifungua kwa wakati mwafaka, na katika eneo la kujifungua kwa na uangalizi maalum, tutapunguza kwa kiasi kubwa sana vifo vya kina mama, maana vingi vinazuilika. Kwa tukaingia katika wazo kwamba tuanzishe kampeni ya kusomesha wakunga zaidi. Kwa hiyo kampeni tunaita Stand Up for African Mothers, kwamba tusimame imara au tujumuike pamoja katika kuwatetea akina mama wa Afrika ili wawe na uzazi salama. Kwa hiyo hapa Tanzania mwaka 2012 na kuendelea tumekuwa tukifanya kampeni kwa mtindo mbalimbali. Tumeanza kwa kufanya chakula cha hisani, tukapata wachangiaji hapo, na mwaka jana tulianza kufanya matembezi ya hisani. Kwa hiyo kutokana na matembezi tuliyofanya mwaka jana na hizo vyakula ambavyo tumekuwa tukihamasisha wachangiaji mbalimbali, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia malengo ambayo tuliyatarajia, na bado tuna malengo ambayo hatujayafikia. Tuseme tu tunapokuwa tukitembea namna hii, inakuwa sio kwamba lengo tu lazima kupata pesa. Kupata pesa ni lengo kubwa, lakini lengo lingine kubwa zaidi ni kuongeza ile hamasa, kujumuisha watu wengi katika hili swala, kwamba hili sio swala la mtu mmoja, ni swala ambalo kila mmoja anaweza tukatumia nafasi yetu tulionayo katika kuchangia kusomesha wakunga zaidi. Kwa ule ujumbe tu ni jambo muhimu sana ambalo tunajumuisha wananchi kwa ujumla. Tunatarajia Ifikapo mwaka 2018 19, huu mpango wa Stand Up for African Mother unaweza kuwa umesomesha wakunga angalau 2000. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kwa sababu tunatumia njia ya kusomesha kwa elimu ya masafa marefu, kwa maana e-learning, kuongezea wale ambao wako kazini, kuongezea ujuzi waingie katika level ya registered nurses, lakini pia kuna wale ambao ni wapya ambao wanatoka mashuleni waingie kusoma masuala ya ukunga, na wenyewe pia ni mfumo mwingine tunaotumia. Kwa mpaka sasa hivi tumeweza kusomesha angalau kwa ujumla wake wale ambao wamepitia kwa maana ya elimu ya masafa ni 1305 na wale ambao wamepata elimu kama ndo wanaanza kusomea ukunga 91. Ni ombi letu, na tunajua kwamba sisi AMREF ni sehemu tu ya kuchangia katika solution hii. Ndio maana tunaita wadau wengi, na pia tunachangia katika mkakati wa serikali wa kuongeza wakunga wa Tanzania, lakini kila mtu ana sehemu yake. Kwa mashirika binafsi, wananchi, mashirika ya kimataifa wanaochangia maendeleo, wote tunafanya kwa sehemu yetu. Kwa hii ni moja ya sehemu zile ambazo tunasaidia. Kwa hiyo jamani, na hamasisha tuungane pamoja katika matembezi haya siku ya tarehe 4 saa 12 asubuhi. Tukutane katika viwanja vya Green pale maeneo ya Oysterbay, tuungane pamoja katika matembezi. Hii itakuwa ni ishara, lakini lengo kwa miaka hii miwili kuanzia 2017 mpaka 18 tuwe tumeweza kuchangisha angalau milioni 300. Kushiriki kwako, unaweza kushiriki kwa kuchangia popote ulipo, hata uko nje ya Dar es Salaam, hata nje ya Tanzania. Lakini kwa wale watakaopenda kutembea nasi ambao tunahamasisha mje kwa wingi, wewe na rafiki zako na ndugu zako na familia yako, saa 12:30 viwanja vya Green Grounds Oysterbay, tutazunguka katika umbali usiopungua kilomita 4. Tutarudi tena pale. Tunafurahi tutakuwa na mgeni rasmi, mama yetu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Atakuwa pamoja na Waziri wa Afya na viongozi wengine mbalimbali ambao watashirikiana na sisi na wananchi kwa ujumla. Na ili kushiriki basi, tunaomba utume mchango wako wa shilingi 25,000 tu kwenye namba hii ambayo nitakutajia sasa hivi, ambao ni 0762 223348. Hii ni M-Pesa. Naweza nikairudia, ni 0762 223348. Inaenda moja kwa moja katika fungu la kusomesha wakunga. Na kwa mawasiliano zaidi, ukitaka ufafanuzi au kuweza kufika binafsi ukatoa labda malipo yako moja kwa moja, unaweza ukapiga hii namba 0717535720. Nitarudia 0717535720. Utakapokuwa umechangia kwa kiwango cha chini kabisa ni 25,000, unaweza ukachangia zaidi ya hapo. Utapatiwa pia t-shirt kama shukrani tu, na itakusaidia katika kushiriki katika matembezi yao, uweze kuvaa siku hiyo ya matembezi. Kwa karibu sana, na kama nilivyosema mwanzo, hii ni hamasa ya moja kwa miaka miwili. Kwa hiyo ni kila siku tutaendelea kuwa tunakuhamasisha, ni mwanzo tu, tunaendelea mpaka hata mwakani. Kwa hiyo tafadhali usione umechelewa, jiunge na sisi. Asante sana.